Akizungumza wakati wa ibada ya kuaga mwili wa binti yake iliyofanyika katika chuo kikuu cha RUCU, baba mzazi wa binti huyo Bwana Dickson Mkumbwa anasema.
Naomba serikali ijitahidi nisaidie angalau nijue mwanangu walioweza kufanya tendo hilo ambalo ni wazi kabisa, na Mungu awasaidie, nami Mungu anisaidie kwa hili jambo. Sina zaidi, asante.
Makamu mkuu wa chuo kikuu cha Katoliki cha Ruaha Profesa Padri Peter Mgeni amesema uhalifu huo haukubaliki na wahalifu wanapaswa kufikisha kwenye vyombo vya dola.
Pentecoste Students of Tanzania, sijawahi kuona umati mkubwa namna hii. Haya yote ni machozi yanasema hili jambo lisirudie tena. Kwa hiyo tutawapenda kwa kuwaombea wakamatwe na polisi, wakamatwe na polisi, wafikishwe kwenye vyombo vinavyotakiwa. Ndio kuwapenda kwenyewe. Maana yake leo limetokea kwa Rahel, kesho hatujui litatokea kwa nani.
Kamanda wa polisi mkoa wa Iringa, kamishna msaidizi wa polisi Alan Bukumbi anakiri kutokea kwa tukio hilo na hatua zinazochukuliwa na jeshi hilo.
Uchunguzi wa awali uliofanyika na timu ya koti ya upelelezi pamoja na madaktari wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa ilibainika kuwa alikuwa ameingiliwa kimwili kwa maana ya kubakwa, na pia simu yake ya mkononi ilikuwa imechukuliwa huku mlango wake ukiwa wazi wakati tukio tunakwenda kulikagua. Lakini timu ya upelelezi imebaini kuwa jirani yake ambaye ni Lightness Moses Mtae, miaka 21, Mpare Mkristo na mwanafunzi wa mwaka wa pili katika chuo kikuu cha RUCU, mkazi wa Muhimba B, alikuwa pia ameibiwa simu zake mbili pamoja na laptop moja. Uchunguzi wa kisayansi unaendelea kufuatilia taarifa za mawasiliano, lakini pia tumefanikiwa kukamata watuhumiwa wawili kuhusiana na tukio hili ambao kwa masuala ya upelelezi hatuwezi kuwataja.
Silvanus Kigomba, ITV, Iringa.